Rajika Online TV, chemchem ya maarifa ya Uislamu.
Waislamu, ninayo furaha kubwa baada ya kuhitimisha ziara niliyotembelea takriban misikiti 6 iliyomo katika kata ya Msangani, ambayo kata hii ina mitaa 6. Hivyo basi nimeona nitembelee baadhi ya misikiti ambayo zinaswaliwa Ijumaa. Waislamu, mwaka 2023 mwezi wa 5 nilipata baraka hizi, shekhe kunikaimisha shekhe wetu Sheikh Mahmudu Kigoma kwamba nimsaidie katika shughuli jambo kama hili la wadhifa huu. Akamtaarifu na kumuomba shekhe wa mkoa ambaye ndio mteuzi wetu, shekhe wa kata, kwa barua rasmi maalum, na shekhe akaridhia, shekhe wa mkoa Sheikh Hamis Habas Mtupa akawa amenikubalia kwamba niwe katika wasaidizi wake wa huku chini katika kata. Hivyo basi tukafungua account bank CRDB ambayo mtaiona katika mitandao, account number ambayo ndio tunaishi nayo, na mpaka hivi ninavyozungumza tayari tuna takriban shilingi 900,000 zipo pale kwa ajili ya michango yenu ambayo mnaitoa kupitia misikitini, kupitia kwa maimamu wanawakilisha kuleta kata na wadau mbalimbali ambao tayari wanajitokeza kwa namna moja au nyingine kuweza kuchangia BAKWATA, ofisi ya BAKWATA kata ya Msangani. Kuna jambo la muda mrefu ambalo tuna fikra nalo, ndio ambalo mchakato ambao nimeona kwamba tuzunguke nifike chini kabisa kwa waumini ili niweze kufahamishana nao na kuongea nao na kupata michango yao mbalimbali. Kwa hali hiyo, kabla ya kufanya zoezi hilo, nilimwendea Sheikh wa mkoa Sheikh Hamis Abbas Mtupa mara tu aliporejea kutoka Maka kutekeleza ibada ya hija. Nikamfahamisha hili kwa sababu mimi yeye ndiye mwakilishi wake huku chini. Nikamfahamisha hili kuna 1 2 3 na ziara ya kutembelea, lakini na madhumuni kuhamasishana kutokana na jambo ambalo la kielimu katika kata yetu ya Msangani limefifia sana elimu ya dini. Hivyo kama kutakuwa na uwezekano na tukihamasika, tunatarajia kwamba tufungue kituo cha malezi ya vijana wa Kiislamu. Nashukuru Sheikh wa mkoa alisapoti hili jambo, akaliunga mkono na akanipa moyo, akasema jambo zuri, japo tachelewa, itakuwa na misukosuko na hapa na kuchelewa, lakini msikate tamaa. Ishughulikie hilo jambo ni zuri ambalo linaweza kuleta tija huko mbele. Kwa hivyo mchango wake kwamba naye yuko pamoja na jitihada hizi ambazo tunaona kwamba tunazionyesha. Kwa hivyo nikaanza ziara ndani ya mwezi kabla ya ziara hii mwaka jana mwezi wa 6 tulifanya kongamano kubwa la kukusanya walimu wa shule za msingi, maafisa elimu wa kata ya Msangani, kuhamasishana juu ya kipindi hiki, kukiendea kipindi hiki cha dini mashuleni. Walilahi alhamdu, viongozi wa taasisi za mashule ya msingi na sekondari walituitika vizuri, tukashirikiana nao na kuona kwamba zile changamoto tuweze kukabiliana nazo pamoja na wazazi ili dini ifike kule mashuleni. Tukaunda mikakati mbalimbali ambayo kongamano hilo mgeni rasmi alikuwa ni Sheikh wa mkoa ambaye amewakilishwa na kadhi wa mkoa wa Pwani, Sheikh Zubair. Tulikuwa naye katika jambo hilo, ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka jana. Mwaka huu Baada ya mambo mengi kuyafanya, mwanzoni mwa mwaka huu tukaanza mashuleni japo kwa uchache kwenda kuchukua vipindi vile. Ilifika mwezi wa 4 tukasimama kutokana na masomo yanayoendelea kusomeshwa pale Al-Masjidi Mu'minin na Maili Moja ambayo yanahusiana na walimu na uchumi. Kwa hivyo walimu wote tunahudhuria pale kila siku ya Jumatano na Alhamisi. Na unaweza kukuta kwamba ndio siku zenyewe hizi za vipindi vya dini kule mashuleni. Nimejaribu kufuatilia kwamba labda vibadilishwe viwekwe Jumatatu na Jumanne, lakini ikawa hatukupata mrejesho. Kwa hiyo zoezi hili la kusoma kule masomo haya ambayo tunaenda nayo ndani ya miezi 6, tunamaliza mwezi wa 9 mwishoni. Baada ya hapo tutaona kwamba zoezi letu tunaliendea, tunalifanyia kazi ile la kupeleka elimu ya dini mashuleni. Tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka huu, mwaka 2025, imeanza rasmi ziara ya kutembelea misikiti. Tukaanza na msikiti mwenyeji hapa hapa Al-Masjid Nur Juhudi Islamia hapa Msangani. Tukazungumza na waumini juu ya lile jambo ambalo tunataka kuliendea la mpango ya muda mrefu mbele, kwa maana mchakato wa uanzishaji wa markaz katika kata yetu ya Msangani. Kawafahamisha vizuri, wakawa wameelewa kwa 60% ikawa tumeungana mkono na kutafuta vyanzo vya kuanzia sisi kama wenyewe vya fedha ili kuweza kuliendea jambo hilo na kulitekeleza. Tukawa tumekubaliana mwenye nacho kwa wakati huo anatoa, lakini kuna vyombo ambavyo kwa wakati mwingine tutatumia mitandao, kajiunga vijana, watu wakajiunga na mkoba, kwa maana anapopata anaingiza kule au kutia katika akaunti ya CRDB kule, akaunti ya BAKWATA kata Msangani. Hivyo tunaenda. Baada ya msikiti huu ambao imamu ni Sheikh Hassan Kasim Pembe, tukaenda msikiti wa Galagaza. Msikiti wa Galagaza ambao upo katika mtaa wa Galagaza chini ya Imam Sheikh Miraji Katalimo. Tukawafahamisha watu wakawa wameelewa na likaungwa mkono na wanachangia kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu anajalia. Baada ya hapo tukaenda katika Almasjidi Uthman Madina chini ya Imam Muhammad Uthman Nguyai. Nikaonana na waumini pale, akina mama na akina baba, tukaelezana jambo hili na wakaliunga mkono, sababu kuna uwezekano wa kufanya jambo kama hili na wafanyaji ni watu na watu wenyewe ndio sisi tena waumini. Baada ya hapo msikiti wa 4 tukawa tunaenda Masjidi Suni, tukafikisha jambo hili nikiambatana na uongozi wangu wa bodi ya wadau chini ya katibu, mwenye kazina na mwenyekiti. Baada ya hapo tukaelekea msikiti wa Masjidi Ijumaa, msikiti mkuu wa Ijumaa chini ya Sheikh Moshi. Tukatembelea, tukaongea na waumini, tukakubaliana jambo hili tuweze kulifanya kwa pamoja, tukafanya ushirikiano na wadau wa nje na ndani. Tukamalizia ziara yetu katika Almasjidi Jamia Kala, maeneo ya Kala, msikiti ambao upo katika mtaa wa Kidenge A chini ya Imam Sheikh Kombo Faqi tarehe 25 mwezi wa 7. Kwa hivyo ziara yangu kwa ujumla imeonyesha siha ya lile ambalo tunalifikiria liweze kufanikiwa. Almuhimu, tunafanya majumuisho ya kwamba kwa asilimia kubwa hasikupata vipingamizi za kuona kwamba hili jambo haliwezekani, hili jambo hivi. Hapana, ni jambo ambalo linaonyesha kwamba japo kama alivyoeleza Sheikh wa mkoa kwamba japo mtachelewa labda hivi, lakini Mwenyezi Mungu atatia taufiki. Waislamu, sisi watu wa pwani Tuna kawaida ya kutokuwa wepesi kutoka, na siku zote elimu huwa haikai hapo hapo ukaipata hapo hapo katika mahala hapo hapo ulipozaliwa hapo hapo. Wenzetu wanafanya jitihada sana za kutoka, na ndio leo hii ukimkuta amekuwa shekhe, amekuwa shekhe kweli, kwa sababu amepitia katika kutoka elimu, kaanza elimu ya awali, elimu ya msingi mpaka elimu ya sekondari. Lakini unapokuwa mahala hapo hapo na upo hapo hapo kwa mwalimu huyo huyo, ina maana kwamba una elimu ile ile ya uchekechea au ya elimu ya shule ya msingi. Jambo ambalo kwa mtazamo tulioona ni kwamba tukiwa na markaz, ina maana kwamba tutakuwa na vijana wetu ambao wanasoma pale, wametoka katika madrasa zao kwa mashehe zao, wameenda kupata pale elimu ya watu waliotoka kusoma mahala mbali. Imesogea huduma, badala ya uwezo kutokuwa na uwezo wa kumchukua mtoto kumpeleka mahala ambapo aliposoma mashehe huko Madina, huko Lamu, lakini ile Lamu umeisogeza, umeileta sehemu moja kwenye kituo cha malezi, wakawa wanapata elimu pale. Hili jambo linaonyesha kwamba itakuwa na mafanikio wa kuwapata mashehe waliosoma, lakini vile vile tutakuwa tumepata au tumejirithisha yale ambayo waliokuwa wameyafanya mashehe zetu sisi au mashehe zetu wa mkoa wa wilaya wamesoma kwa mashehe zao, wamewagharamia wazazi wao kuwachukua wao kama wao kuwapeleka wakakae huko huko, baadhi ya mashehe wakawa wanakaa kwa mashehe zao. Ina maana hapa kuondoa kutoka katika shule ya vidudu hapa kupeleka shule kutoka shule ya msingi kupeleka sekondari. Maisha yao yakawa kama vile samaki kwenye maji, wanaishi na shekhe na wanapata elimu kwa shekhe. Ndio leo tunawaona mashehe wakubwa wanatoa fatwa na hivi. Kwa hiyo kwa kuwa sisi watu wa pwani hatuna utamaduni wa kugharamia elimu, tukaona kwamba hili kwa sababu nafasi tunazo, watu wamejitolea wakfu kwa ajili ya sadaka zao, kwa ajili ya ardhi zao, kwa ajili ya Allah kupata malipo, na sisi tutumie kwa wigo mwingine huu. Kama ni misikiti, walillahi alhamdu, kata ya Msangani na misikiti mingi sana, na mingine bado inajengwa, lakini tumebarikiwa kupata viwanja ambavyo tunaweza tukafanya mambo kama haya, na ikavutia wengine wakaja wakawa wanapata elimu katika malkazi ambayo tutaianzisha au kituo cha malezi ambacho tutakianzisha. Kwa hivyo nikishirikiana na Sheikh wa mkoa kunipa support na kunipa moyo, lakini naishukuru bodi yangu ambayo kila atakayeingia kuchangia naye amekuwa mwanabodi, amekuwa mlezi au mdhamini. Nashukuru, tunaungana mkono, tunakwenda mdogo mdogo, lakini waombe wale wote ambao limewagusa hili jambo waone kwamba na wao waingize sadaka zao, basi tunawakaribisha tena, tunawakaribisha kwa sauti kubwa kabisa, kwa maana ni sehemu ya kupata yale ambayo yakatufaa kesho akhera, ni sehemu ya kupata yale ambayo ya kutufaa kesho akhera, ya kuwekeza, na sehemu ambayo ya kuwa marehemu zetu kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.